Hongera sana kwa kuanza mwezi wa tatu na karibu sana kwenye maombi ya mwezi wa tatu. Ni maombi yangu Mungu akulinde, akuchunge na kupiganie kwenye huyu mwezi wa tatu. Ule Mungu aliyekuvusha kwenye mwezi wa pili ukaanza leo tarehe 1 ya mwezi wa tatu, na pia ule Mungu awe upande wako, ule Mungu akupiganie, akuepushe na maovu, akuepushe na giza, akuepushe na wachawi, akuepushe na mishale, akuepushe na mikuki, akuepushie na vifo, akuepushie na maaksidenti katika jina la Yesu Kristo. Huyu mwezi wa tatu, yeyote atakupangia mabaya, yale mabaya yamrudilie mara saba. Ule atakuchimbia shimo atadumukia yeye mwenyewe, na ule ambaye atapanga mabaya kwa ajili yako, mabaya yatamrudilia. Hayo ndiyo maombi yangu kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kwenye huyu mwezi. Mungu akutendee makubwa kwenye huu mwezi. Mungu akufungulie malango kwenye huu mwezi, yale malango yaliyofungwa, yale malango yaliyofungwa na maadui yaanze kufunguka kwa jina la Yesu. Yale malango ambayo waliwekea walinzi wa giza ili walinde hayo malango usiingie kwenye baraka yako, siku ya leo Mungu apige radi ya moto, Mungu apige radi ya moto, Mungu apige radi ya moto kwenye hao walinzi, waachie hayo malango yako katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Zaburi 91 kwenye mlango wa 10 hadi 11, 12, neno la Mungu linasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni yako halitakaribia hema yako. Kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake, nao wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mungu akuagizie malaika ambao utatembea nao kwenye huyu mwezi wa tatu, kwenye hii tarehe 1 ya kwanza mpaka mwisho wa huu mwezi wa tatu. Wale malaika watatembea na wewe, wale malaika watakupigania, wale malaika watapigania nyumba yako, watapigania watoto wako, watapigania familia yako, watapigania kazi yako, watapigania ndoa yako, watapigania mipango yako yote katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabasukariaba, ngoja nikwambie, yeyote atakuinukia kwenye huyu mwezi wa tatu, mbingu zitapambana, mbingu zitapigana katika jina la Yesu Kristo. Aseme, tazama, ninamwagiza malaika ambaye atakaenda pamoja nao kwenye hii mwezi wa tatu, hii Machi. Mungu atatembea na wewe, Mungu atakuwa upande wako, Mungu.